Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa nikuletee somo ambalo linahusiana na ni kwa namna gani unaweza ukatunza miguu yako yakae katika hali ya usafi. Na sasa kuna njia nzuri ambayo unaweza ukatumia kutunza miguu yako na ikawa na muonekano mzuri sana. Inatakiwa uoshe miguu yako kila siku. Baada ya kuoga, hakikisha pia unaosha miguu yako kuanzia kwenye magoti kuelekea chini. Tunashauri kwamba hata kama unataka kukata kucha zako za miguuni, inatakiwa uwe na desturi, uwe unaloweka miguu kwanza angalau kwa dakika 15 kila siku ndani ya siku 3 hadi 4 ndio ukate kucha zako. Hii ni kwa ushauri zaidi na kuweka miguu yako kuwa katika hali nzuri kabisa. Lakini step namba 2 ni pamoja na kuhakikisha unaepukana na uzito mkubwa. Uzito unapokuwa mkubwa sana, kama uzito wako hauendani na urefu wako, basi hii inamaanisha kwamba forcing au pressure kubwa itasukumwa kwenye magoti na kwenye miguuni. Sasa hii inaweza ikapelekea maumivu kwenye miguu. Kwa hivyo kutunza miguu yako ni pamoja na kupunguza uzito wako iwe ya wastani. Utahisi hata uwepesi unapotembea, hutohisi uzito wa kuvuta miguu pale unapotembea endapo uzito wako itakuwa ya wastani. Lakini namba 3 ni pamoja na kuvaa viatu ambavyo vinafaa. Kuna watu au baadhi ya watu hawajui wavae viatu gani kulingana na miili yao. Hii ni hatari sana. Wengine wanakuwa wanaiga, anavaa viatu hivyo pasipo kujua kwamba yeye mwili wake hauendani na hivyo viatu. Kwa hiyo kwanza kabisa tunataka uvae viatu vyepesi kama wewe ni mwanamama au wewe ni baba, hasa wakina mama, vaa viatu vyepesi. Unaona, tunataka uvae viatu ambavyo soli zake ni flat. Jaribu kununua viatu vyenye soli ambayo ni flat. Hii itakusaidia sana. Au kama ni soli basi inuke kidogo tu. Usivae viatu ambavyo vina soli virefu sana. Viatu ambavyo vina soli virefu inaweza ikapelekea matatizo makubwa sana, na ni kitu ambacho kina affect wanawake walio wengi pasipo wao kujua. Mwisho wa siku anaanza kupata matatizo kwenye nyayo za miguu au anapata matatizo kwenye mifupa ya miguuni na kwenye viungio vya miguuni kuanzia kwenye magoti. Lakini pia hakikisha viatu hivyo vinafunika kucha zako. Usipendelee sana kuacha kucha wazi. Lakini namba 4 tunasema kwamba uwe mwangalifu katika kutambua matatizo fulani fulani ambayo unaanza kuhisi zinakutokea katika mwili wako. Kwa mfano, unaweza ukaanza kuhisi maumivu kwenye viungio mbalimbali au kwenye magoti au miguuni, maumivu ambayo kwa mara ya kwanza haukuwa unahisi. Sasa ukiona hali kama hiyo, jaribu kuchukua hatua haraka sana, uende kwenye vipimo, aidha uende kwa mtaalamu ila kushauri kwa nini unaanza kuhisi maumivu kwenye viungio tofauti na mwanzo. Hii inaweza kaashiria kwamba aidha uzito umeongezeka, kwa hivyo mwili unahitaji upunguze kiasi cha mzigo ambacho umebeba. Kwa sababu tunasema kwamba unapokuwa na uzito mkubwa kupita kiasi, ina maana kwamba una mzigo au kifurushi kidogo umekumbatia au umekibeba, ni mzigo wa ziada. Kwa hivyo mzigo huo inatakiwa utoe. Unapoutoa huo mzigo, mwili unakuwa na uwepesi wa hali ya juu. Lakini namba 5 ni pamoja na kufanya mazoezi ya kutembea mara kwa mara. Sio kila safari inahitaji gari, sio kila safari inahitaji bajaji. Labda kama una haraka, jaribu kutembea taratibu taratibu. Hii itasaidia miguu yako kuweza kusafirisha damu sehemu zote, yani ile blood circulation itaenda vizuri na itazuia uvundo, kwa sababu unapofika ofisini, wengine kazi zao zinawaruhusu wakae muda mrefu sana bila kusimama, bila kwenda sehemu yoyote. Sasa hili ni hatari. Unakaa zaidi ya masaa 8 9, baadaye unaondoka unaenda nyumbani, labda unaingia tena kwenye gari. Haya maisha ni hatari sana. Mara nyingi magari, mabajaji yanalowesha sana, yanafanya watu wawe na uzito mkubwa mno, kwa sababu tafiti inaonyesha kwamba kadri teknolojia inavyozidi kwenda ndivyo watu wanavyozidi kupata magonjwa ambayo ni hatari zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu vinavyokuja vinaturahisishia maisha muda mwingine, lakini vinatufanya, vinatulemaza, zinatufanya Tutengeneze magonjwa ambayo ni chronic zaidi katika maisha yetu. Na katika hili pia tunashauri upende kufanya massage. Penda kufanyia miguu yako massage, hasa unaporudi nyumbani jioni, unaweza ukaweka miguu yako kwenye maji, ukawa unafanya massage au unatumia mafuta fulani ya kufanyia massage. Inaweza kuwa ni nzuri zaidi, ikiwemo mafuta ya olive oil au mafuta ya zaituni. Lakini pia uwe na tabia ya kuzungusha miguu, yaani unakaa kwenye kiti alafu unanyosha miguu yako mbele, unakuwa unazungusha zungusha miguu yako na ili iwe flexible, iwepo laini fulani hivi na damu iweze kuzunguka vizuri. Hii itasaidia hata muscles kukaa vizuri kabisa. Lakini njia nyingine pamoja na kuyaloweka kwenye maji, lakini maji haya yawe ni maji yaliyotokana na mimea ya mlingoti. Nafikiri mnafahamu mmea aina ya mlingoti. Mmea aina ya mlingoti ina mafuta ambayo ni mazuri sana, tunaita essential oil, ambayo ni nzuri sana kwa kulainisha miguu yako na kuwa smoothly na kuwa katika hali iliyo nzuri. Kwa hiyo tunashauri kwamba unaweza ukachukua au ukatafuta majani ya mlingoti yako kila mahali, au uchukue angalau gramu 70, alafu chemshe kwenye lita 2 ya maji. Baada ya kuchemsha, unaweza ukachemsha kwa dakika 10. Baadaye unaipua hayo maji, unachuja, unaweka kwenye beseni. Ukishaweka kwenye beseni, unaloweka miguu. Lakini hili zoezi lifanyike baada ya kutoka bafuni. Kwa hivyo unachukua miguu yako unaloweka pale ndani ya dakika 15 hadi 20. Baada ya hapo unakausha miguu yako, alafu unapaka lotion ambayo ni nzuri kabisa. Hii itakusaidia, itafanya miguu yako iwe na muonekano mzuri, mzunguko wa damu uende vizuri, itakuwa inatamanika. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza kwa namna moja ama nyingine namna ya kutunza miguu yako, na kuanzia leo natumai na wewe utaanza hilo zoezi. Asanteni sana na mbarikiwe sana.